Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Wakaandaa na zile tray kwa ajili ya kuweka nini zile nanili yale madawa, wakawa wamewekamo kwenye vile vikombe. Ambacho mimi kilikuja kunishangaza, alikuwa anafuatilia tulipokuwa mimi na mume wangu, ndio alikuwa anatufuatilia. Yaani baada ya neema hii Mungu kunifungua, ndio nikuja kuelewa kwamba kuna kitu atakuwa alikiona. Nadhani kwa neema iliyoko kwenye hii madhabahu. Maana mimi nilikuwa natoka huku, sikuwahi kuondoka baba hatujaomba. Tunaomba naenda. Pamoja na hayo yote, Bwana alinihurumia naona hiyo siku. Alikusudia pamoja na kwamba nilipakwa, lakini kuna kitu ambacho aliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hakutulia shangaa, aliacha watu hao akaanza kutufuatilia sisi. Pale ameweka damu kwamba tunatumia wote, ambacho kilikuja kunishangaza, sisi tulikuwa tumekaa, yani tulikuwa walikuwa wanakaa, yani watu walikuwa wamekaa, wale ambao walikuwa wametutangulia wakakaa, na wale ambao walikuwa hawajahudumiwa wakakaa kama kule hivi. Akasema sisi tujipange pale mbele ambao tumeonana naye. Tukajipanga pale mbele. Akapewa mtu wa kwanza. Alipopewa mtu wa pili, yule sijui ni mizimu, yani ililarua, ilimlalika, piga kile kinani ambacho alikuwa analeta mbele yake. Yule mama kagaragara pale chini. Sasa yakaanza kuongea. Yakaanza kuongea naongea nasema wewe ni mchungaji gani? Wewe mchungaji gani? Mbona ni kama sisi tu? Yaani wakati yuko anagaragara pale, hapo ndo nilitaka kukimbia. Lakini sasa nimeshakamatika, nafanyaje? Nikatulia pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale aligaragara linaendelea kuongea, wakati linaendelea kuongea tukafikiwa sisi. Zile limepiga hivi alikunywa, ndo likaanza kugaragara, wale wahudumu wakaanza kulikamata, wanaendelea kuomba nalo, linaendelea kumzungumzia. Sasa akatufikia sisi. Alipotufikia sisi pale, akampa mume wangu akanywa, akanipa na mimi. Yaani niliposhika hivi nilitamka kusema Yesu. Yaani sikumbuki maneno yatamka vizuri, lakini nilichokikumbuka nisema Yesu nisamehe. Yaani naenda kuomba toba na ilikuwa inaendelea ndani mwangu. Nitamka tu maneno maneno pale, nikawa nimekunywa. Yaani alipomaliza kuona sisi tumekunywa pale, nilishangaa ibada iliahirishwa, wale watu wakarudi pale wakaendelea na nanili. Akawa amezungumza maneno yazungumza, alisema hivi, hapa mmekunywa hiyo damu kwa Yesu. Mmekunywa hiyo damu kwa Yesu. Kwa hiyo mkitoka hapa mtaanza kuona mabadiliko. Mkiona yale mabadiliko, jua ndio uponyaji wako. Yale mabadiliko yakikupata, ujue wewe ndio umepona. Alafu akatoka hapo akarudi kule, akawarudisha wale watu kule, wakarudi kwenye foleni. Ibada ikaishia hapo. Sisi tukatoka. Tulipotoka, nakwambia mimi nilipiga hatua chache. Yaani nianza kuhisi kizunguzungu. Kile kizunguzungu nikaanza kuona kana kwamba yani nguvu zinaniishia. Kichefuchefu kikabana. Yaani nilipiga hatua chache, chache kidogo kama kutoka hapa na barabarani. Mpendwa, nilitapika. Nilitapika. Ule kutapika mpaka ukaona nyongo, unahisi utumbo unadondoka. Ndicho nilikutana nacho. Yaani nilitapika kuja kutoka pale kwenye lile kanisa kuja kufika ambako tunapanda, yani kuna usafiri pale ambako tunapandia gari. Nilikuwa nimetapika, niko nyanga nyanga, nibaki tu mume wangu ndio wa kunihudumia. Ona Mungu alivyo wa ajabu. Yaani mume wangu ule muda alimstiri. Ndio alienda amenibebelea. Wakati tuko kwenye mle gari naenda kutapika. Yaani nifika nyumbani, yaani nimejitapikia, nimechoka. Unajua kuchoka. Naona kama mauti. Kafika nyumbani, lakini mimi ambayo nilikuwa ndani mwangu ninaimba ni toba. Ni toba. Kwanza ninahisi najiuliza nitasemaje haya? Nitayashuhudiaje? Nitamwambiaje mchungaji? Yaani ni kama najishauri jamani, nasemaje? Na nitoka nimehakikisha kwamba situmii tena dawa za kienyeji. Hii naye ametoka, yani nakwambia nimefika nyumbani. Ile tu tumefika nyumbani. Mimi hata sijui nguvu zilitoka wapi. Yaani mume wangu alitoka tu anasema, niende kujisaidia. Wakati anaenda kujisaidia kumbe na kichefuchefu kilikuwa kimembana.
Yaani yeye alitapika tena zaidi yangu mimi. Bora hata mimi angalau nilikuwa na kuongea naongea pamoja na kwamba nimeishiwa nguvu. Yaani yeye alizidiwa zaidi yangu mimi. Wakati amezidiwa, nilinijia tu ile kuomba rehema. Nikasema Mungu, yaani hii ni mara ya mwisho, kama nilivyosema situmii dawa na madhabahu kuzunguka nimetosha, sizunguki tena sehemu nyingine. Yaani wakati mwambia Mungu, yaani hapo ninaomba maombi, ushaona unaomba maombi yale ya kuombea mtu ambaye yani unaona kabisa yuko vibaya, yuko hatari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaendelea kutapika pale, ni kama tu ilikuja ile hali ya kurudisha kusema, yaani kama anatoa mzigo. Ndio nikasikia anasemaje, naomba maji ya kunywa. Akachukua maji akanywa, baadaye akatulia pale. Jioni hapo ilikuwa jioni mida kama ya saa 9 kwenda saa 10. Jioni kama saa 12 akawa ameamka, akawa nimepeleka maji, mimi tena sisikii chochote. Basi ndo tukaanza kukaa mezani sasa. Alipomaliza kuoga tukakaa kujadili, hivi tuna akili au hatuna akili? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo akili ziliingia, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndo akili ziliingia kwamba tangu tumezunguka madhabahu, yani tumezunguka kwenye makanisa humu Dar es Salaam, tumezunguka wapi na wapi, tukaanza kuzihesabu, ni nyingi, hazihesabiki, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Kwa Mwamposa tumechukua ile mafuta mara ngapi? Mbona ni mara nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya hapo ndipo nilisikia ndani mwangu amani, ili angalau unaweza kuomba maombi yale ambayo unaweza ukaomba maombi unaona kabisa haya maombi yana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupata akili hiyo, nilipotoka huko Dar es Salaam, nakumbuka niliporudi huko nilikaa tu muda kidogo, mama akawa amekuja, ndio tukawa tunaongea pale, tunamwambia mchungaji, sisi tulifika mbali, tumeenda mbali kwa kweli, yani ni kama tumeenda kutubu. Tukasema Mungu, kwa kweli mchungaji, tumefika madhabahu moja, tulichokutana nacho ilikuwa ni mauti. Sisi tukafikiri ni damu kuu ya Yesu, kumbe ni damu kuu ya Yesu. Kweli tumeionja, ilipotufikisha tumepaona. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, usicheke. Yaani nikikwambia hali ile ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni hali ambayo yaani kama Mungu angekuwa ni mwanadamu, sisi tulikuwa wa kutupiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu kwa sababu ni mwenye rehema zake, akawa ametusaidia, akatupa na hizo akili za kutambua kwamba tumefika mbali, tulipofika ni mbali. Nadhani pale tulipokuwa tumefika, yaani Bwana asingeachilia tukaenda kwenye ile madhabahu ili tupate akili, tuponepone kwenye mauti, tungeenda na kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu yani mimi kanema kalikuwa kanatembea ni ile nguvu nayokuwa natoka nayo hapa, kana kuwepo ka ubishi ubishi. Lakini mwenzangu yeye alikuwa anasema twende tu popote, si ili mradi tupate mtoto. Unaona hayo? Kwa yani inaonekana yani akili iko mwisho, aelewe afanye nini, wala hajui kama Mungu yupo akusaidia, wa kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio Bwana akametupa akili, tulipojadiliana tukaona kwamba tumekosa, ndio tulikumbuka kutubia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na tokea ile siku ndio siku ambayo nilisema sizunguki tena, ndio akili ziliniingia na kufunguka kujua kwamba Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kumtegemea Mungu kulianzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hapo tukawa tumekaa, ndio tukaendelea kumwabudu Mungu katika madhabahu hii, tunaendelea kumuomba Mungu. Lakini nimesahau kitu kingine. Wakati huo huo naendelea kuzunguka kwenye hospitali. Siku moja tuko kwenye hospitali ya Runzewe, nakumbuka waliingiza vyuma. Wakati wameniwekea vile vyuma kuangalia kizazi, wakasema kwamba, nikawa nimewaeleza nimezunguka kwenye madhabahu nyingi na nilii kwenye hospitali za huko Biharamulo, nimeambiwa kwamba kizazi ni kidogo kama cha mtoto wa miaka 5, na sasa hivi nadhani imepita miaka Kama mitatu, ilikuwa 2017. Sasa wakati huo ilikuwa 2018 au 2019. Ndio nikamwambia Dr. Baraka, nikamwambiaje kwamba mimi niliambiwa kwamba kizazi ni kidogo kama cha miaka, mtoto wa miaka 5. Ndio akaniambia ngoja tuingize vyuma tukuangalie. Baada ya kuingiza vyuma akasema kizazi kiko vizuri isipokuwa mirija imeziba. Sasa unaweza ukajiuliza mpendwa, kila unakoenda majibu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watumishi wa Mungu, sidhani kama hapa kuna mtu ambaye anaweza akaelewa kinachokiongea, lakini yule mtu ambaye anapita kwenye eneo na aliwahi kuzunguka anaelewa majibu kama haya yanavyotokaga, ambayo yanakufanya ushindwe kuelewa. Mirija kwamba imeziba. Akaniambia kwamba tunataka tupitishe, kuna dawa naipitisha kwa ajili ya kuzibua ile mirija. Watumishi wa Mungu, aliniambia hivi, kwa sasa kwa sababu naona umeshaumia, hatuwezi tukapitisha ile dawa, ni kali. Sasa uende nyumbani, baada ya siku 3 utarudi. Nakumbuka nilikuja nikawa nimekaa, na wakati narudi kwenda kupitisha hizo dawa sikuaga hata mchungaji. Saa zingine naagaga hata mchungaji, nasema kama sijasema kwa mchungaji, lakini na mchungaji nadhani sikukwambia. Nilienda, nilipofika kule nikaingia mle hospitalini, wakawa wamenipeleka kwenye kile chumba kwa ajili ya kupitisha ile dawa. Watumishi wa Mungu, sijawahi kutana na uchungu kama ule. Yaani unajua nilikuwa nasikia ni kama nanyongwa hivi. Yaani uchungu kana usikizia kwenye kitovu ni kama nanyongwa hivi. Nilipiga kelele ambao sijawahi kupiga, yani sijawahi kulia kile kilio ambacho nilikuwa nakilia. Yaani bila ganzi. Unajua bila ganzi. Sasa wakati napiga kelele ni vile alichokizungumza yule daktari, yani hakuwa Dr. Baraka, alinituma kwa daktari mwingine ndiye alienda kunihudumia. Akasema hivi yule daktari, yani inaonekana yani hata dawa haipiti. Hii kazi labda tumite daktari mwenyewe. Tena walivyomuita alipofika pale akasema yani ni kama anaongea, anaambia kuna ni kama ameshamjeruhi. Sasa wakati anaongea vile, mimi nilipokuwa nisikia kulia sana. Akasema kweli tena amenijeruhi. Akaniambia hivi, kaa baada ya miezi kama miwili utarudi. Watumishi wa Mungu, mguu ulionitoa kule sikukanyaga tena, uchungu nilioupata. Yaani uchungu nilioupata, machozi niliyoyalia, yani ule uchungu ule ndio nausikia. Niliwaza kama amesema amenijeruhi, je nikirudi tena akaharibu zaidi? Watumishi wa Mungu, sikurudi. Ndio nikawa nimesema siendi tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo matumaini ya mahospitali yalikatikia hapo, ya kuzunguka kwenye hospitali ndio yalikatika baada ya kukutana na hilo. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Bwana anatupenda, anatufundisha kile itwapo leo ili tuyashike, yani tushike sheria zake na namna ambavyo anatuelekeza.
Amen. Amen. Sasa baada ya kutoka Runzewe kwa hospitali hiyo ya mwisho, kitu gani kilifuata sasa? Umekata tamaa kuombewa huko, umekata tamaa mahospitali, baadaye kitu gani kilifuata? Kwa ufupi ili tukanani.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Baada ya kukata tamaa huko, ndio nikaa nimerudi sasa mahali hapa, tukaendelea kumwomba Mungu. Kipindi cha neema mahali hapa mwaka 2020, ndipo wakati tunaenda kumuomba Mungu, si hapo tumaini limekatika huko nilikokuwa na kutumainia, ndio akili ikawa imerudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio tukaendelea kumuomba Mungu mahali hapa na watumishi wa Mungu. Sasa kipindi cha neema hiyo, baada ya Bwana kuwepo kushuka katikati yetu, wakati neema inaendelea, ndipo siku moja tulikuwa katika kuomba kwenye chumba cha maombezi. Basi tukawa tumeomba, tuko tunaomba, Bwana akawa ameshuka. Wakati tuko tunaomba pale neema, Bwana ameendelea ameshuka katikati yetu, huko anazungumza.
Ndio nisikia ananitaja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Labda mtu angetaka kujua neema maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wanakumbuka ni wakati ambapo sasa tulikuwa na hali fulani ya uamsho mkubwa katika kumwomba Mungu. Ni kipindi ambacho tulidumu sana katika maombi, na kati ya mahitaji tulikuwa tunaomba ilikuwa ni tunataka tuijue kweli ya Mungu, tunataka tuijue kweli, tuongozwe na Mungu. Sasa hivi tulikuwa tunapitia kwenye vita, sasa mambo fulani Mungu anafanya watu wanaokoka, yalikuwa na mambo, kulikuwa na maneno yanaendelea kwamba hiyo madhabahu ni ya shetani, ni ya Freemason, kwa sababu kuna watu walikuwa wanakuja, tunawaombea, wanafunguliwa, wanaponywa, waliokuwa wamefungwa matumbo, wagonjwa walikuwa wanafunguliwa. Sasa kukawa na uvumi mkubwa, hiyo ni madhabahu ya Freemason, vitisho vingi vya watu. Sasa watu wakapata mzigo mkubwa wa kuomba kwamba waelewe ni kweli ni madhabahu ya kishetani au ni nani. Tukawa kwenye maombi ya muda mrefu ya kufunga na kuomba, maombi ya kawaida, kukatokea uamsho mkubwa. Ndipo Mungu sasa alianza kuzungumza na sisi kwa njia tofauti tofauti, ikiwemo maono, mafunuo, ndoto, hata saa nyingine kushuka kwa sauti katika Roho Mtakatifu. Mungu anasema kupitia kinywa cha mtu miongoni mwa wale tuliokuwa tunaomba, na Mungu kutufunulia mambo mengi, kutueleza mambo mengi, kutujuza mambo mengi, kutunyosha na kutuongoza katika njia, hasa njia za utakatifu, kuyafunua mambo yasiyopendeza Mungu na kutuongoza katika yale mambo ambayo yanampendeza Mungu. Ndio unaposikia anasema kipindi cha neema, maana ni kipindi fulani cha uamsho ambacho tulimtaka Mungu kwa nguvu sana. Tulimtaka Mungu ajifunue, ajidhihirishe, atuongoze, tuijue kweli, tuyajue mapenzi yake, tupate kujua kwamba kama ni Freemason basi tuijue. Watu wakawa na kiu ya kwamba tunataka kuthibitisha kama kweli ni shetani anayeponya, ni shetani anayefungua watu au namna gani. Ndio maana unaweza kusikia naongelea habari ya kipindi cha neema. Ni wakati ambapo Mungu alianza kuzungumza nasi katika njia nyingi, hasa kutuongoza katika njia ya utakatifu. Amen. Ubarikiwe sana, endelea.
Amina. Nadhani kama umeelewa kipindi cha neema ndicho kipindi ambacho cha uamsho wa kuomba mahali hapa. Bwana ndipo alishuka kwa sauti yake kupitia kinywa cha mtumishi wake Mikaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio akawa amezungumza, amesema mtumishi wangu Anita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibinafsi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia ninatajwa. Kwa kweli niliona kana kwamba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilihisi kana kwamba niko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizungumza akawa amesema juu yangu. Alizungumza kwa habari ya namna ambavyo watu walivyokuwa wakinidhihaki. Mtumishi wa Mungu, wakati wote wa kipindi hicho, wakati nazunguka mahangaiko hayo yote, dhihaka zilikuwa ni nyingi sana. Ilifikia hatua nikawa nimechoka, yani hata kuzunguka, hata kutembea, sio ndugu zangu, sio watumishi wenzangu kazini, yani sio majirani. Bwana Yesu asifiwe. Yani fikia hatua mimi nikajichoka, nikasema niache kuwa natembelea hata, yani niache kutembea kwa mtu yeyote, nikajikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Bwana akawa ameshuka huo wakati akasema, mtumishi wangu Anita, nimekufungua tumbo, nimeziona dhihaka namna ulivyodhihakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Si kwamba wakati wowote ambao nilikuwa napitia wakati kwamba kuna watu ambao walikuwa hawafunguliwi. Nakumbuka kuna watu wengi ambao wamefunguliwa kwenye madhabahu kabla yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambao ilileta msisitizo na nguvu kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote ilikuwa ni sababu ambayo shetani alikuwa anaitumia kudhihaki kwamba kama nimeokoka, mbona sasa ufungue, mbona upate mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Na wengine saa zingine tukiwa tumekaa mle stafu, yaani labda limekuja jambo, labda ni chakula au ni nini, utasikia wanasema hivi, tunakula wenye watoto.
Amen.
Ambao wana watoto wakae pembeni. Ukiangalia kati ya wote ambaye hana mtoto ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaelewa kabisa moja kwa moja hili limekuja kwa ajili yangu. Basi wakati Bwana anazungumza pale, akasema dhihaka ambazo wamezinena nimeziona. Sasa ninaenda kufanya, niliacha tu wakudhihaki, niliacha tu uwangu zunguke. Wakati wangu ufike ili nijitukuze, wapate kujua mimi ni Mungu ninayotenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana akawa amenifungua kwa namna ile, akawa amenifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia ikukomezea hapo kunitaja. Baada ya kuzungumza hivyo, ilipita mwezi mmoja, mwezi uliofuata tukawa tulikuwa na penyewe kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndipo tena Bwana akawa amezungumza. Wakati Bwana anazungumza, nakumbuka Bwana kwa sababu anazo njia nyingi, alitumia kinywa cha mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanazungumzia juu ya tumbo langu. Wakazungumza wale mashetani wakasema hivi, hilo tumbo tunaona kuna litoto ile hapo linazaliwa. Yaani hilo litoto walitutaki lizaliwe. Sasa wakati anasema hivyo, mimi nilihisi kwa sababu Bwana alisema amenifungua, nikahisi kwamba ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati na shetani anaenda kuzungumza pale, anapiga kelele juu yangu, nikajua kwamba tayari mjamzito. Basi na mume wangu alikuwepo kama amesikia yale. Tulipotoka pale, baada ya muda kidogo kama siku tatu hivi, nikawa nimeona nimeingia kwenye siku zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lile ilikuwa ni kelele, shetani alipiga kelele sana juu ya hilo jambo. Sema sasa kama Mungu amekufungua, mbona sasa tufikiri ni mimba? Kumbe yani ni uongo. Shetani tena akaanza kupiga kelele juu ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu na kila aliyolinena lazima litimie. Ikawa ni tarehe 1 ya mwaka 2021. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka tulikuwa kwenye malango ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Justini. Tulikuwa kwenye maombi mahali pale. Wakati tunaenda kumwomba Mungu, vile vile Bwana akawa ameshuka. Wakati yuko ananena kwa kinywa chake, akawa amezungumza akasema hivi, mtumishi wangu Anita, nimekufungua. Tangu nilipokufungua shetani aliona vile, akawa anaendelea kudhihaki. Sasa nasema hivi, mwaka huu 2021 haitapita kabla hujapakata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Bwana amezungumza vile, ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili. Sasa wakati Bwana amezungumza vile, kumbe mume wangu hakuamini pia. Shetani akawa amemkamata mume wangu. Mwezi wa kwanza ukapita. Mwezi wa pili, wakati tunaenda kumuomba Mungu, ninakumbuka hiyo siku niliingia, tulikuwa kwenye chumba kile cha maombi. Mimi maombi yangu yalikuwa ni kumwambia Mungu, mbona miezi inapita, nafanyaje? Ni kama nahisi nasikia woga ndani mwangu pamoja na zile dhihaka zinaendelea nyumbani. Maana shetani alikimbia kama amemfunga mume wangu, akaenda kumtumia. Yaani huko nje ameona kwamba neema ya kuvumia imekuwepo, akaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akaona kwamba hapa kutumia huyu mwanaume ndio hapa tutakamata vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tuko tunaomba, ndipo Bwana, nakumbuka maneno aliyoyazungumza, alisema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita sina furaha naye. Akasema mimi ni wakati nimekufungua, shetani aliona akimbie kumfunga mume wako. Sasa nilikusudia kumtumia mtumishi Mikaya. Sasa hapa nitamfuata mimi mwenyewe, nitazungumza naye mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Bwana pale kweli alionya, ndipo nilisikia kutetemeka, nikajua kabisa wewe ni Mungu chunguzaye mioyo na viuno. Maana Bwana alijua mawazo yale niliyokuwa nayo wakati tuko pale kwenye chumba cha maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hazikupita siku mbili, ndipo mume wangu alikuwa amerudi nyuma, yaani amekata tamaa. Wakati shetani amemkamata, alikamata kweli kweli mpaka hakuna kurudi hata madhabahuni. Alikuwa huko alipokuwa, Nadhani alishuhudia mahali hapa kilichomkuta kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliona ilikuwa usiku, ilikuwa asubuhi. Si mimi nikaja ibadani kama kawaida. Wakati niko ibadani mahali hapa, nikawa nimeitwa kama katibu kutoa matangazo, ile nasimama mbele hapa, ndio nigeuke hivi kuangalia nyuma na muona amekaa mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee hata matangazo nilijikuta tu nashangaa, amefikaje kwenye madhabahu wakati alikuwa amekataa. Ndipo nilikumbuka yale maneno Bwana aliyoyasema wakati tuko kwenye chumba cha maombezi siku kama mbili zimepita, kwamba mimi nitazungumza naye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo akawa amerudi, lakini aliporudi alishuhudia hapa alivyokuja, hakusalimiana na mtu yeyote. Yaani kama alivyoshuhudia, alifika hapa pasipo kutaka mwenyewe. Unajua suruti ya Mungu. Yaani alifika hapa pasipo kujijua, na ameingia humo madhabahuni, ndo akili kafunguliwa kwamba uko mahala wapi. Kwa alikaa pale, ibada alikuwa hajui inaishaje, ilivyoisha kaondoka kusalimiana na mtu hata mmoja. Kumbe akaenda kuchupaza moyo. Alichokutana nacho alikutana nacho. Ilikuwa ni usiku mida kama saa 10. Yaani alishtuka, unajua machozi. Yaani alia machozi ambayo mimi nijiuliza imekuwaje? Namuuliza imekuwaje hasemi? Imekuwaje hasemi? Alichokifanya nikaona anafungua mlango anaondoka. Unaenda wapi hasemi? Sasa mimi sikujua anaenda wapi. Kumbe wakati huo alitoka, sijui alipewa maelekezo gani, akawa anaelekea kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipofika kule sikujua waliongea nini. Ikawa ni Jumapili, nikakuta nikawa nimekuja hapa madhabahuni. Ilikuwa ni ibada, tuko hapa, niliona na yeye aliporudi nyumbani akajiandaa haraka akawa amekuja. Amefika mahali hapa. Nikaona naendelea na nilivyokuwa na huduma naendelea kuhudumu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani kupita wiki Bwana akawa amenitendea. Yaani baada ya mlango kurudi ndani ya huo mwezi wa pili kwenda wa tatu ndio nikawa nimepata ujauzito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu ambaye alinitendea. Kama vile alivyosema mwaka 2021 hautapita pasipo kupakata mtoto. Ndivyo ilivyokuwa. Mungu hajipingi. Wapendwa, Mungu hajipingi. Yaani kama alisema neno lolote juu yako, hebu lishike. Lishike, liamini. Hapa katikati shetani ataleta tu, hiyo ni lazima alete, kwa sababu anapima kuona kile kama umekishikilia kile Bwana alichosema mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mungu akubariki. Huyu mtoto yuko wapi?
Amen.
Na anaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Mtumishi wa Mungu huyo hapa. Amen.
Kama Bwana alivyosema, akasema mwaka 2021 hautapita, lazima utapakata mtoto. Na kweli mwezi wa 12, kwa mwezi wa 12 tarehe 10 Bwana akamenisaidia, nikawa nimejifungua mtumishi wa Mungu Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kiume naye anaitwa Samueli, ndio huyo hapa.
Amen. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sambamba na hilo, kwa sababu mimi nakumbuka katika vipindi vingi, hasa tangu Bwana sasa amejifunua katikati yetu, huyu ni miongoni mwa watu ambao walishiriki katika vipindi vya maombi. Tumekuwa sambamba katika kuomba. Kwa viko vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa akiongea na ambavyo katika hivyo vyote hakuna kilichosalia ambacho hakikutimia. Hebu sema amen.
Amen.
Jambo la kwanza alisema hatajifungua kwa operation, na kweli hakujifungua kwa operation.
Amen.
Mbali na kwamba kulikuwa na vita ya kutaka hofu imuingie awaze kwenda kujifungua kwa aende mahali pa hospitali ya mbali ambapo anaweza kujifungua kwa operation. Lakini nakumbuka maneno ya Bwana Yesu, alisema hatatoka nje ya kijiji hiki na kata hii, atajifungulia katika kituo cha hapa hapa kwetu. Hebu sema amen.
Amen.
Kweli ikatokea vile vile, akajifungulia kwenye kituo chetu cha hapa Nemba. Lakini pia nakumbuka kuna watu wengi walimwendea wakitaka aende akajifungue mbali na kwingine. Bwana alizungumza akasema, kama uniamini mimi ndiye niliyekupa mtoto, alafu kama ukitii maneno ya wanadamu huko utakapoenda utaenda kwa akili zako mwenyewe, mimi sitahusika.
Amen.
Lakini asante Mungu kwamba alitii na hatimaye Mungu akatenda jambo. Na huyu mtumishi sio mtumishi wa kawaida, ni mtumishi wa Mungu ambaye yako maneno ya ahadi za Bwana ya utumishi juu yake tutayaona mbele ya safari atakapokuwa ikitenda kazi. Hebu sema amen.
Amen.
Katika hayo kulitokea miaka nyingi pia. Mimi nakumbuka, sio ni mtumishi na nafahamu mazingira yaliyokuwa yanazunguka, zilikuwepo ziaka, mara amesema mapacha, mara sijui kalikuwa karudi, maneno mengi. Hapana, tuna ujumbe mpaka leo mimi nao ambao ni ushahidi unaothibitisha, sio mara moja, sio mara moja, ni mara kadha wa kadha kwamba atajifungua mtoto wa kiume. Hebu sema amen. Mtoto wa kiume kwa njia nyingi. Bahati nzuri tangu nilipopata ufahamu nimekuwa nikitunza rekodi nyingi. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayetenda. Lakini kuna kitu aliwahi kunishuhudia mbali na namna zote, mahali pengine alipowahi kwenda kwa ajili ya kupima haya mambo yake ya uzazi, aliambiwa mara UTI imezidi, mara imefanyaje. Kuna mahali aliambiwa UTI imezidi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tanivumilia. Amesema nishuhudie kwa ufupi. Kwa kweli kipekee mahala ambapo nilizunguka ambapo ni mahala pengi pengi. Yaani nimetaja zile hospitali kubwa kubwa ambazo nadhani nikizitaja hizo naamini kabisa kwamba hizo ni hospitali kubwa. Niliwahi kwenda hospitalini hata Mayday penyewe waliniambia sio mara moja au mara mbili. Yaani mimi kati ya watu ambao wametumia UTI na nini dawa za UTI ni mimi. Ilikuwa kila nikienda kupima naambiwa UTI imezidi, UTI imezidi, UTI imezidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetumia dawa na dawa. Si hapo tu, kuna wakati mwingine nilienda sehemu moja Ushirombo. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine ambao nilienda hapo, ilikuwa kabla hatujaenda kwa damu kwa Yesu. Nilienda pia huko, kuna mama mmoja alinishuhudia akaniambia pale yule mchungaji kwamba yani anatibu lakini pia ni mchungaji. Nikawa nimewasiliana naye kwenye simu, kama nimepewa na namba za simu, basi nikawa nimefanyaje, nimeenda kule. Wakati nimeenda aliniambia niende na picha za mume wangu. Baada ya kwenda kufika kule Ushirombo, nakumbuka na penyewe nilipofika ilikuwa ni kama ibada. Ile ibada wakati inaendelea, mimi nikawa nimefika na zile picha zangu nikawa nimeenda nazo. Baadaye yule mchungaji na penyewe tuliomba, tulivyomaliza kuomba, akachukua ile picha ya mume wangu akaniambia kwamba ile picha ni ya Cheko. Akasema kuna mafuta nimeagiza hayajaja, kwa nitakiwa mume wako tunapaka picha hii. Tukishapaka mafuta hii picha tayari kule alipo anapokea uponyaji. Yaani wewe kwa sababu waliniomba, yeye alitegemea kwamba labda nitadondoka. Sasa akakuta lile jambo alipo, akasemea kwa habari ya mafuta kwamba yale mafuta ya kiroho apake. Nikamwambia na mafuta, maana nilikuwa wakati huo nimechoka yale ya kwa Mwamposa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli niliondoka nikaaga, nimwambia nitarudi, nikaa nimeondoka mazima. Nisambaa nikapita hospitalini pia huko huko ndio na penyewe nikapewa tena dawa. Pia nikaenda sehemu nyingine tena nikaambiwa kwamba si seli zangu, seli za damu, si za damu, si damu nyepesi. Nikawa nimepewa vidonge fulani hivi kichupa kizima. Kila siku nina meza kimoja kimoja kama waathirika. Bwana Yesu asifiwe tumishi.
Amen. Amen.
Nimemeza dawa, mwaka ukaisha, mwaka unaofuata, unajua kila siku nameza dawa kama mwathirika.
Amen. Mungu akubariki. Najua anayo mambo mengi hapa, ameshuhudia tu upande wa kwake binafsi. Kwa sababu ilifika mahali Kwa walivyonishuhudia na mume wake, ifika mahali ikaonekana mara wanahisi kama kuna tatizo kwa mume. Sasa hayo hajayazungumzia yanayohusiana upande wa pili, na kwa sababu muda wetu umeenda, basi tunaweza tukakomea hapa. Hebu sema amen. Tukipata wakati mwingine atapata neema ya kushuhudia. Lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba Yesu anaweza. Yesu hajawahi kushindwa katika jambo lolote. Sikiliza, watumishi wa Mungu niwaeleze gharama wanazozikwepa wanadamu za utakatifu ndizo zinawagharimu kiasi cha kutangatanga na kuhangaika na kupata shida mno, kwa sababu Yesu kweli anatuhurumia, anaweza kukuhurumia kwa awamu ya kwanza, ya pili, lakini kama mtu amepita mahali Mungu amemkusudia na ana neema ya wokovu, Mungu akishamfundisha akamjulisha kweli akaifahamu, alafu asiifuate, hata kubali akuponye akutendee mema, alafu nafsi yako ikapotea. Hebu sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mimi ningependa kumfahamisha mtu mmoja wapo ya kwamba Yesu hakuna jambo asiloliweza, hakuna gumu la kumshinda. Yaani anayeweza mambo yote, ila lazima ukusudie kwamba nahitaji kumpata Yesu namba moja, alafu ndani yake utapata mibaraka yote ya uzao, utapata baraka zote unazozihitaji utazipata ndani ya wokovu unapomtegemea Yesu.
Amen.
Lakini tumaini juu ya mafuta, juu ya maji, juu ya udongo, juu ya waganga wa kienyeji, nataka nikwambie ni kweli, inawezekana ukapata hayo. Inawezekana kweli unaweza ukahudumiwa kwa maji, ukahudumiwa kwa mafuta, ukahudumiwa kwa mizizi ya waganga wa kienyeji, kwa vitambaa na chumvi na kadhalika. Ni kweli inawezekana, kwa sababu shetani ndiye aliyezalisha hayo, ndiye aliyebuni hayo, ndiye aliyetengeneza hayo, ndiye aliyeleta ujuzi wa namna hiyo. Lengo lake ni kuwatoa watu katika imani ya Kristo Yesu na kuwajengea imani juu ya vitu ambavyo ni kinyume cha kusudi la Mungu. Kwa unawezekana kabisa aidha ukaponywa tatizo lako, ugonjwa wako, au tatizo lako, au kifungo chako kikakuachia, lakini na uhakika hauwezi ukaikanyaga mbingu kabisa.
Amen.
Yaani huwezi ukaikanyaga mbingu. Unaweza ukapokea mtoto sawa, ukapokea mali sawa, ukapokea afya sawa, ukapona, chochote ukakipata, mali ukazipata sawa, lakini sahau kwa habari ya uzima wa milele. Yeyote anayeweza kupokea muujiza wa kweli kwa Mungu ni yule ambaye anaponywa nafsi yake, ndipo baraka zingine zinafuata, za watoto, za uchumi, za afya na mambo mengine yanafuata baada ya wewe tayari kumpata Yesu mponyaji wa nafsi yako. Hebu sema amen. Maana anasema itamfaidi nini mtu aupate ulimwengu wote lakini akapata hasara ya nafsi yake? Atafaidika nini? Na mpango wa Yesu kuja duniani ilikuja ni kuokoa nafsi iliyopotea, sio kuja kutupa magari, sio kuja kutupa chuu, sio kuja kutupa afya tu. Tuitumie afya kwa uasherati, kwa kugombana, kwa vita, kwa namna, kwa dhuluma, kwa namna. Anataka hayo yote tuyapate ndani ya neema ya wokovu. Hebu sema amen.
Amen.
Tukiwa katika njia ya wokovu, njia ya haki na utakatifu, katika tumaini la uzima wa milele, ndipo mengine hayo tutazidishiwa. Na mshauri mtu mmoja anayetaka mema kwa Yesu ajipange kupata mema huku amejiandaa kuwa mtakatifu, amejiandaa kutengeneza nafsi yake, kutengeneza njia zake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Sema tena amina kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa matendo makubwa aliyoyatenda kupitia mtumishi wa Mungu huyu. Mungu akubariki sana. Ukitoka hapa, toka na neno hili kwamba Yesu anayaweza mambo yote, hakuna neno gumu la kumshinda. Tumaini katika jina la Yesu na katika utakatifu. Utembee katika utakatifu na katika ukamilifu. Ukubali Yesu akuongoze, akusafishe, akufundishe, akuelekeze. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akubariki. Una neno gani la kuwashauri wanawake wengine kama wewe ambao wamepitia au wana shida kama ya kwako? Ungepata neno moja la kuwatia moyo na kuwashauri, kwanza ili wasikate tamaa, lakini pili wajenge kiimani. Kwa ufupi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawashauri sana kwa yeyote yule ambaye anapitia jaribu la kukosa mtoto au uzao au ni tasa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakushauri kwamba aje kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amwamini Mungu ndiye anayaweza mambo yote.
Anaweza kaja.
Maana hata kama
Amen. Anaweza kaja kwa Bwana lakini akawa asimwamini au akawa katika njia mbili kama ambavyo na wewe ulikuwa katika njia mbili.
nilivyokuona Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Nakumbuka niliwahi kumwambia huyu kwamba wewe nachoona kwako hakuna shida, na kila wakati nasikia kwamba Bwana atakupa mtoto, lakini kaa kwenye njia moja, acha kuwa na michanganyo ya njia nyingi nyingi, kuamini huyu, unamsikiliza huyu, unamsikiliza na huyu. Wengi wanaopenda kuwasikiliza watu wengi sana, tena hasa wanaokwepa kweli. Kuna ushauri ambao inakugharimu. Kuna ushauri wa kawaida tu mwepesi mwepesi, lakini kuna ushauri ambao inafika mahali na kugharimu. Inakugharimu vipi? Kwa sababu utakutaka ukae katika njia ya Bwana. Hebu sema amen. Kabisa. Unawashauri nini hapa?
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani akiwepo mwingine ambaye amekuja kwa Bwana lakini anapita katika njia mbili kama mimi nilivyokuwa napita njia mbili. Kwa kweli Mungu hachangamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ushauri wangu ni kwamba ni kuamua tu kukaa na utakatifu. Utakatifu ndio kila kitu. Yaani ukikaa na utakatifu na kumwamini Mungu, yaani kumwamini Mungu kuliko vitu vyote ambavyo unavitumia. Yawezekana umeambiwa kuhusu madawa, kuhusu nimeshuhudia namna ambavyo niliyatumia madawa ya kutosha, namna ambavyo nilizunguka huku na kule. Hivyo vyote vilikuwa ni ubatili, ilikuwa tu ni fujo tu, niseme nilikuwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashauri kwamba tulia kwa Bwana, mwamini Mungu kwa akili zako na kwa, yani kwa chochote ulichonacho, mwamini Mungu. Amini Bwana anatenda, anaweza kufanya. Na kadri unavyomkaribia kwa maombi, hata acha kusema na wewe, hata acha kuzungumza jambo ambalo atakusudia kulitimiza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watoto wako kwa Bwana. Huko kwingine ni kutafuta tu kuzaa madini na kujaa vingine ambavyo havifai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi ushauri wangu ni huo kwamba mwamini Mungu, kaa na Bwana, kaa na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu ndio utakufanya Bwana naye akukaribie, maana kadri utakavyomkaribia ndivyo na yeye atakukaribia. Usitumainie pengine popote, bali mtumainie Mungu peke yake. Amini kwamba yeye atafanya kwa wakati wake aliyokusudia.
Amen. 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 Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Yesu akubariki sana. Tunza muujiza, lea mtoto awe baraka kwako na kwa Mungu aliye hai. Amen. Pigia Bwana Yesu tena makofi mengi. Neema tena na mibaraka tele kwa ajili ya mtumishi huyu. Mpe kukulia wokovu kwa hekima akikupendeza wewe pamoja na wanadamu. Mpe kukua na kuisikia sauti yako barabara, ili akatembee katika njia na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.